Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diva na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video hii inamhusu Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa. Video ambayo ameiposti Diva imeibua maswali mengi sana, lakini baada ya kuposti video hiyo alikuja akaandika caption fupi tu akisema kwamba nina huzuni sana jamani, Damange nina huzuni sana. Mange Kimambi nina huzuni sana. Sijajua huzuni ni ya nini, lakini majibu yote ni kwa nini ana huzuni yanapatikana kwenye moja ya video hii hapa ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kudai ya kwamba ana huzuni sana, kisha akamtagi Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa. Hebu tutazame video hii hapa ambayo ameiposti Diva kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Nimehuzunika sana you guys. Kuna vitu vimenihuzunisha sana. Mange, my dear sister, mpaka sasa hivi hujaposti nyumba yangu. Kwa nini? Ghorofa moja. Kimya. Haya, asubuhi nilikuwa naarisha. I thought ungekuwa wa kwanza kupost Diva leo anaarisha. Nilikula jana miogo mtaani, nimeenda mezani nimeipata miogo. Why you did not post any of that? Sielewi my sister. And I'm using hizi product. Kwa nini sister hujaposti Diva anatumia product gani? Hizi hapa. Hizi hapa product. Why you did not post Diva anatumia product gani? Maana nyota ni mimi, mimi ndo naleta views, so Diva everything Diva here and there. Na ninavyokupaga hela sasa za kwenye app. Guys, waini waini, download VPN, wahi, mwambieni dada yenu Diva anaharisha na amejenga jumba moja ghorofa almost inakaribia kuisha. Mwambieni dada yenu nakaa kwenye apartment ya dola 2500 kwa mwezi na ni miezi 6 sasa naishi hapa. Kwa nini aposti? Sijapenda kwa kweli Mange. Sijapenda, sipendi hizo vitu unapokuwa hauposti. Sifurahishi na hilo jambo. Naomba uposti na harisha na nahitaji dawa haraka ya kukata food poison. Effectively, immediately, if you really love me my sister. Hali yangu ya tumbo sio nzuri. Mimi mdogo wako naingiaga mitaani kutafuta miogo ya Uswahilini na kula. Akina Mama Musa huko hatari. Sasa naharisha. Naenda hospitali, dokta anipima.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo. Nafahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye huwa anatujuza kila kitu ambacho kinaendelea kwa Diva the Boss. Akikosana na mme wake yeye atatujuza, akifanya hiki yeye atatujuza. Lakini anasikitika sana na ana huzuni sana baada tu ya kujenga mjengo wake wa ghorofa moja na Mange Kimambi hajazungumza chochote kuhusiana na hicho kitu. Amezungumza mambo mengi sana kwenye video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, akizungumza kuhusiana na Mange Kimambi hamtendei haki. Huzuni huo umetokana kwa sababu ya Mange Kimambi hajamtendea haki. Kwa nini hawaelezi wa Tanzania kuwa Diva amejenga mjengo ghorofa moja na hivi karibuni atahamia, yani hivi karibuni nyumba hiyo itaisha, jambo ambalo limeendelea kumhuzunisha sana Diva the Boss. Maoni yako ni nini kuhusiana na video hiyo ambayo Diva ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram? Lakini nakusihi uandike maoni yako hapo chini. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye ukurasa huu wa Diva the Boss. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba umeanza kumchokoza wewe mwenyewe, ngoja akiamka. Kwamba Diva ameanza kumchokoza yeye mwenyewe, subiria dada aamke. Akiamka sasa ndio utajua kwa nini umeposti video hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja nicheke, kumbe na wewe unapenda anavyokuongelea.
Ngoja nicheke, kumbe na wewe unapenda anavyokuongelea. Lakini hii ligi ngoja nitafute wifi connection ni chaji na simu kabisa. Hii ligi ya Mange Kimambi na Diva, chaji simu yako ikae na moto. Lakini Mange katulia, unamwanza haya baadaye usilie. Mange Kimambi katulia, wewe unamwanza haya baadaye usije ukaanza kulia hapa, kaika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Diva, kwa nini unampa umbea bila pesa? Sijapenda bwana, ungepiga pesa jamani. Diva mama mjengo wake, mama mwenye mjengo wake, akaweka emoji za makopakopa. Nikifungua mjengo yeye wa kwanza nitamuita, nitampa bure hiyo content. Naambiwa siku Diva anafungua mjengo wake, yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza. Yaani Mange Kimambi dada yake kipenzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba appointment kashasema kapangishiwa na Diamond Platnumz. Sasa imekuweje eti anapanga kwa pesa zake? Kwa nini Mange lakini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Sole, kwani anaposti kila kitu kuhusu wewe? Mbona Niki ya mmeo tu ndo anazungumzia? Kwani ameshaongea mambo yako public? Hawezi, na yeye hawezi kabisa. Subiri amke, najua amelala sasa hivi. Naambiwa wewe tulia tu, amke. Wa mashabiki wanafahamu dada sasa hivi bado ameuchapa. Lakini huyu hapa labda mnataka Sheikh Abdulrazaki, lakini TANESCO wasitufanyie hivi, kikubwa full charge. Watu wanasubiria tu, wanasubiria tu Mange Kimambi amke. Kwa hiyo TANESCO jamani, kwa leo mtusamee, tuna kikao baadaye. Chaji simu yako iwe full charge, usubirie dada wa taifa amke mida saa moja moja hivi jioni. Atakuwa ameshakwisha kuamka saa 1 kuelekea saa 2 hivi atakuwa ameshakwisha kuamka. Hebu andika maoni yako hapo chini.